Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefunga baadhi ya maeneo ya barabara ambayo si salama kwa abiria kusafiria na kutoa onyo kwa madereva wanaolazimisha kupita maeneo ya madaraja au barabara ambazo zimefurika na maji. Zaidi na Mwanaidi Waziri.
Ametoa ujumbe huo baada ya kufanya ukaguzi kwenye baadhi ya maeneo ambayo yametawaliwa na maji mengi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Tumefunga barabara ile kule ya Sitalike Kizi. Tumesema magari yote ya abiria, malori, magari yote. Sasa barabara ni hii ya Kibaoni Sitalike. Kwa hiyo TANROADS hakikisheni hapa mnapaimarisha ili paendelee kutumika ili tusiye tukajifunga kuelekea Kibaoni pamoja na mkoa wa Rukwa. Endeleeni kumonita muda wote kuhakikisha hakuna uharibifu tena unaotokea ambao unaweza kuzuia usafiri na usafirishaji.
Baadhi ya abiria wanaeleza kadhia wanazokumbana nazo.
Pata tujue hatima yetu ni saa ngapi tutatoka, hatuelewi. Maji bado ni mengi na tuwezi kurudi huku, tukirudi tupite ile njia kwa Pinda na kwenye changamoto hiyo hiyo.
Mto umejaa, magari hayapitiki, hakueleweki. Tuko hapa tangia saa 4 asubuhi mpaka muda huu, kama unavyoona daraja linazidi kujaa na hatuelewi ni muda gani tunaweza kupata huduma ya usafiri. Maombi yetu kwa serikali, tunaomba mtusaidie ili daraja litengenezwe kubwa ambalo litapitika kiurahisi. Kiukweli wananchi tunapata changamoto kubwa sana.
Kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha na majanga haya ya mafuriko ambayo yanatokea, imeathiri shughuli za watu, kama vile watu hawaendi mashambani kwa wakati, mazao yaliyoko upande wa pili hayatolewi, kwa hiyo ina maana mengine yanaozea mashambani.
Wito umetolewa kwa wananchi mkoani humo wanaokaa mabondeni kuhama makazi yao kwa muda kupisha mvua zinazoendelea kunyesha zisilete athari kubwa kwa jamii. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.